Naja tena kwako wewe mtazamaji, naja kwako shabiki na mpenzi wa kipindi hiki, naja kwa bashasha na maringo kama Kanda Bongoman. Bila shaka upo vizuri kama miondoko ya Yondo Sister. Karibu ufurahie matukio mengine mazuri kutoka Fountain Gate Academy Tanzania. Hii ni FGA TV na mimi ni Ruqayya binti Wambugita. Kama kawaida utapata kujua kinachoendelea kwa upande wa Fountain Gate FC ambayo wiki iliyopita ilikuwa na ziara ya michezo ya kirafiki jijini Dar es Salaam. Lipo jambo linalowahusu magolikipa wa timu yetu. Huku Dodoma ni mwendo wa matukio tu. Kocha wa Fountain Gate Under 20 aliusimamisha mji, nao Fountain Gate Princess wakirejea kwa kishindo kambini. Kids Soccer Program wanajiandaa kuja na tukio la kihistoria, bila kusahau yapo yaliyojiri kwa upande wa Fountain Gate Schools, na mkusanyiko wa matukio yote haya utayapata kwa urefu hii leo ndani ya Azam Sports 1 HD kuanzia saa 4:30 usiku. Pembezoni mwa safu ya milima ya Uluguru katika mji uliokosa bahari wa Morogoro, ilikuwa ni ratiba ya kawaida kwa wachezaji wa Fountain Gate FC. Ratiba iliyoonyesha kuwa wanapaswa kuendelea kufanya maandalizi ya nguvu kwa ajili ya kuitengeneza pumzi, stamina na uwezo wa kukabiliana na mikiki mikiki ya ligi kuu. Mazoezi haya ya leo yalikuwa maalumu kwa ajili ya kucheza mechi tatu za kirafiki dhidi ya timu bora na ngumu zenye wachezaji wenye daraja la juu na uzoefu wa michuano ya kimataifa. Na mpinzani wa kwanza ambaye alikuwa mbele yetu ni vijana wa Henry Mzozo, Friends Rangers, moja kati ya timu maarufu jijini Dar es Salaam. Umaarufu ambao unatokana na historia ya timu hiyo ya kuwazalisha wachezaji wengi ambao kwa nyakati tofauti wamekuwa wakitesa kwenye ligi kuu na hata kwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Benchi la ufundi lilihitaji sasa kupata mpinzani ambaye atatupa ukweli wa picha yetu baada ya wiki tatu ya maandalizi. Hivyo Friends alionekana kuwa mpinzani sahihi kwa wakati ule. Hivyo management ilifanya jitihada za kuhakikisha kuwa Henry Mzozo na vijana wake wanasafiri kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kwa ajili ya mchezo huo, na ikawa hivyo. Ushindani ulikuwa mkubwa kwa kuwa Friends Rangers walikuwa na mchanganyiko wa wachezaji wakongwe na wazoefu kama Haruna Moshi Boban aliyewahi kucheza Simba na Yanga na Taifa Stars, Ramadhan Chombo Redondo aliyepita Simba, Azam FC, Biashara United na timu ya taifa pia. Huku vijana wengine profile zao zikisema wameshakanyaga sana nyasi kwenye viwanja vya ligi kuu wakiwa na timu tofauti tofauti. Hivyo uzoefu wao ukawa kipimo kizuri kwetu na hata kwao pia. Dakika 90 za mchezo huo zilimalizika kwa timu yetu kupata ushindi wa mabao 2-0, na benchi la ufundi likawa limeridhishwa na uwezo wa timu na mchezo mmoja ambaye alipata nafasi ya kucheza mchezo huo. Baada ya mchezo wetu na Friends Rangers siku ya pili hapakuwa na muda wa kulala. Timu ilirejea mazoezini kwa ajili ya kuendelea na ratiba za mazoezi kama kawaida. Na kuna msemo maarufu wa wahenga ambao unasema mchumia juani hulia kivulini na hajitumae ufaidi matunda yake mwenyewe. Na mara chache sana kwenye dunia ya mpira kusikia golikipa akiimbwa sana, yaani kutajwa kama mchezaji hodari na maarufu kama ilivyo kwa wachezaji wa ndani. Leo nataka nikuoneshe kazi kubwa inayokuwa inafanywa na magolikipa wakiwa kwenye uwanja wa mazoezi. Ukweli ni kwamba magolikipa ndio wachezaji wenye mazoezi magumu zaidi ya wachezaji wa ndani. Mazoezi yao yanajumuisha vitu vingi kwa wakati mmoja. Ataruka hapa, Atarukia kule, atasimama, atachuchumaa, atapigiwa mishuti ya nguvu na hapo hapo bado atatakiwa kukimbia kwa muda fulani. Sisi Fountain Gate tumeamua kukupa faida kidogo ya nini huwa wanapitia magolikipa hawa wakiwa kwenye uwanja wa mazoezi. Hiki kinachofuata ni kijisehemu tu cha mazoezi ya kila siku ya magolikipa wa timu yetu. Michael Mfaume Gege, yeye alikuwa ni sehemu ya makocha wa magolikipa ambaye alihakikisha dozi inawaingia vijana, na hapa akawa amezungumza nasi kwa uchache juu ya nini walichokifanya siku hii.
Hii leo ilikuwa ni fitness, speed endurance. Ilikuwa kuwaweka sawa kwa sababu tumechelewa, muda umeshaisha na vitu vingi vilikuwa bado hatujaviweka ndani ya miili yao. Kwa hiyo tunajitahidi kupush kwa muda wa ziada. Kwa na imani ndani ya wiki moja mpaka wiki mbili tutakuwa tuko vizuri. Na imani katika msimu unaofuata vijana watakuwa wako ready kwa ligi. Inshallah tumuombe Mungu.
Go. Keeper, move. Move this way. This way, go. Move. Move. Stop. Move, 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 move. Move. Hey, goalkeeper. Move. That's it. Next person, pop. That's it. Don't worry, don't worry. Move, move, move. Move. Save goalkeeper. Move. That's it. Let's go.
Mpango wa kuendelea kupata mechi nyingi za kirafiki na zenye ushindani ulikuwa pale pale. Awamu hii sasa ilikuwa ni tour to Dar es Salaam, tour kwa ajili ya kucheza mechi nyingine mbili za kirafiki na timu za ligi kuu ambazo ni Yanga na Mashujaa. Timu iliondoka Morogoro alfajiri ya Alhamisi ya tarehe 21 na jioni ya siku hiyo tulipata nafasi ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa KMC Complex kwa maandalizi ya mwisho kabla ya kucheza na Mashujaa FC jioni ya Ijumaa ya tarehe 22. Mchezo wetu wa kwanza na Mashujaa ulikuwa mzuri na wenye ushindani kwa pande zote mbili. Kila timu ilionekana kuwa bora na hata kwa mchezaji mmoja mmoja. Mchezo huu ulimalizika baada ya dakika 90 na wenzetu kupata ushindi wa bao 1-0, wakitumia nafasi moja vizuri kati ya nafasi chache ambazo walitengeneza, huku sisi tukishindwa kutumia nafasi hata moja kati ya nyingi tulizotengeneza kwenye mchezo huo. Vijana wetu walikuwa bora zaidi ya wenyeji kwa dakika zote 90 za mchezo, huku baadhi ya wachezaji wetu vijana kama Juma Abushiri maarufu kama Chuga akiwa kivutio kikubwa kwa watu wote walioshuhudia mchezo wetu. Baada ya kumalizana na Mashujaa FC, kituo kilichofuata kilikuwa ni dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao ulianza majira ya saa 5 asubuhi kwenye uwanja wa KMC Complex pale Mwenge. Mchezo huu ulipangwa kuchezwa kwa dakika 120, yaani vipindi vitatu vyenye mgawanyiko wa dakika 40 kwa kila kipindi, na ulikuwa mchezo mwingine mzuri ambao ulitupa picha ya namna gani timu yetu ilivyo. Haya, Yanga wenyewe hawakuamini namna ya performance ambayo wachezaji wetu walionyesha kwenye mchezo huu. Mechi ilikuwa ni 50 kwa 50, kwa maana kila upande ulikuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi na kupata magoli. Dakika 90 za mchezo zilimalizika kwa Young Africans kupata ushindi wa tabu na jasho jingi na nguvu kubwa kwa mabao 2-1, na moja kati ya mabao hayo yakifungwa kwa njia ya mkwaju wa penalti. Jambo zuri kwetu ni kwamba tuliweza kupata picha halisi ya ubora wetu kwenye mchezo huo. Wachezaji wetu walituonesha kuwa wana uwezo wa kucheza dhidi ya timu yeyote na kupata matokeo katika uwanja wowote. Baada ya hapo, tukakusanya kila kilichokuwa cha kwetu na kuianza safari ya kurejea Morogoro kumalizia siku chache za pre-season kabla ya kuanza safari rasmi ya kurudi nyumbani Babati kwa ajili ya Tanzanite Pre-Season International Tournament Tapito.